Msikilizaji, ni kusalimu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mahali pote ulipo, uko pale kwenye redio yako ya Ujuzi Radio na pia uko kwenye Facebook Live. Tayari tuko live on my Facebook page ambayo ni Anderson Mwiti. Unaweza kwenda pale tuweze kuunganika pamoja katika kipindi hiki kwa dakika zilizo mbele yetu, tuweze kushiriki neno la Bwana pamoja. Karibu sana, karibu sana. Mimi ni Askofu Anderson Mwiti wa Redeemed Gospel Church hapa mjini Nanyuki, na tunashukuru Mungu kwa fursa njema ametupatia kuonana siku ya leo tarehe 15 mwezi wa Januari 2026, na tunayo sababu ya kusema asante. Tangia umbali huu tumefika, kuna watu waliobeba maushuhuda ya siku chache tu za mwezi huu zilizopita. Wengine wameona miujiza katika watoto wao kurudi shuleni, wengine wameona miujiza katika uponyaji wa maisha yao, wengine wameona miujiza katika urejesho ambao wameanza nao mwaka wa 2026. Kuna watu biashara zao wameshuhudia vile ambavyo wameona utofauti wa mwanzo wa mwaka huu. I want to tell you, my brother, my sister, that God is at work, na Mungu anafanya kazi kwa hali ya juu sana. Mungu anafanya mambo mazito makubwa sana ambayo kwa kawaida macho ya mwanadamu haingefikiria wala kuwaza. Maandiko inasema he is able to do exceedingly abundantly far above, much more than we could ever ask or imagine. I want to tell you, I have faith, I am believing God that this is going to be a great year in the presence of God. Tutauona ukuu wa Bwana mwaka wa 2026 kama vile nimekuwa nikisema, tutashuhudia nguvu na neema ya Bwana mwaka wa 2026. Tutaziona rehema zake Mungu mwaka wa 2026. I believe that the Lord our God is going to bless us. Huu utakuwa ni mwaka ambao tunamalizia katika ushuhuda mkubwa sana. I have said again, I am believing God ya kwamba utakuwa ni mwaka ambao Mungu anatenda miujiza ambayo watu watashuhudia. Nehemia, maandiko inasema aliposaidiwa na Mungu, hata maadui zake wenyewe walishuhudia, wakasema huyu ameweza kufanya hivi kwa sababu amesaidiwa na Mungu. I am believing God ya kwamba kuna mtu ambaye Mungu anasaidia 2026 na watu washuhudia waseme huyu amefika mahali amefika kwa sababu amesaidiwa na Mungu. May you receive divine help this year. Mahali pote utakapoenda unakutana na nguvu ambazo sio za kawaida, unaona kibali ambacho sio cha kawaida, unafunguliwa milango ambayo sio ya kawaida, ukutane na watu na ukae na watu 2026 ambao sio wa kawaida. Maisha yako yachukue mwelekeo mpya mwaka huu katika jina la Yesu, na kuombea ya kwamba maisha yako yakapokee mwelekeo tofauti kabisa in the year 2026 in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. I am believing God that we shall see the glory of God. We are in a season of prayer as we begin the year 2026. We have dedicated the first days of this year into prayer and fasting and waiting upon the Lord, kwa sababu Mungu aliambia Joshua, mahali ambapo ninawapeleka ni katika njia ambayo hamjawahi kwenda tena. Hivyo basi hakikisheni mahali mlipo na mnapoanza safari yenu mnaweza kutazama na mkalione sanduku la agano, ili kwamba ile njia inayoenda muweze kupita hiyo njia, kwa sababu ile njia ninawapeleka ni njia hamjawahi kupitia tena. I am believing God that 2026 kuna watu ambao unahitaji kutafuta Mungu sana mwanzo wa mwaka, kwa sababu Mungu anaenda kukupitishia katika njia ambayo haujawahi kupita tena. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Wengine wetu wanaenda kupita katika njia ambazo hatujawahi kupitia tena. Kuna milango inafunguka 2026 ambayo haujawahi kuingilia tena. Unaenda kukutana na watu ambao haujawahi kukutana na wao tena. Kuna watu wanaanza familia zao mwaka huu katika ndoa ambazo hawajawahi kuingia tena. Kuna watu ambao wanaanza biashara 2026 ambazo hawajawahi kufanya tena. Kuna Watu wanaanza huduma 2026 ambazo hawajawahi kufanya tena. Kuna watu business zao 2026 wanaanza kuoperate katika level ya capital ambayo hawajawahi kuoperate tena. My brother, my sister, you need God. Tumeona watu wengine wanafanya biashara zikiwa ndogo ndogo, wanaendelea vizuri sana, but the moment they begin to prosper, zile biashara zinapoanza kukua na kuendelea, wanaanza kutrade na pesa mingi, all of a sudden zinawachanganya, wanachanganyikiwa. Unakuta hata mtu ametoka katika laini yake, ameanza kufanya vitu zingine. Mimi naomba Mungu kwa jina la Yesu ya kwamba as we seek the Lord, no matter what the Lord put in our hands in 2026, we shall not be confused. Haijalishi ni utajiri gani, haijalishi ni milango gani Mungu atafungua, haijalishi ni akina nani tutakaa na kula na wao 2026, haijalishi ni mataifa magani tutaenda, sisi hatutachanganyikiwa. Ni kwa sababu tumeanza mwaka katika kumtafuta Mungu. Tumeanza mwaka katika kutafuta Mungu na kumwambia Bwana, I understand in 2026 you are leading me in a way that I've never been before. I pray that you shall guide me. Ndio maana Musa aliomba Mungu, teach me your ways, O God. Teach me your ways, O God. Mahali ulipo leo mpendwa, Mungu anaweza kutembea na wewe hata utakapokuwa hali ya juu zaidi, bado Mungu yuko tayari kutembea na wewe, but the choice is yours. Ni kumwambia Bwana, nisaidie in my journey of 2026, oh God. Watoto wangu wanaenda kukomaa, wengine wamelea watoto wandogo. This year your children are turning into teenagers. You need to tell God, help me to know how to handle these children as they grow. Help me. Wengine watoto wameanza kuwauliza maswali ambayo inawachanganya akili kidogo, maana mambo wanayojua leo pengine wewe uliyajua ukiwa umemaliza high school, lakini mtoto wa grade 4 leo anakuuliza kikitu mpaka inakukalia akili. I pray as we begin the year 2026, unamwambia Bwana katika maombi haya, Bwana nisaidie to know how to maneuver through the questions of life, through the issues of life in 2026. Nisaidie, maana nina uhakika kuna watu ambao utafanikisha mwaka huu. I want to be among them. Kuna watu ambao utainua mwaka huu. I want to be among them. I said in church by the Spirit of God, kuna watu ambao we shall celebrate them 2026. May God make you one of them, that we shall celebrate you 2026, that we shall clap our hands because of you 2026 in the name of Jesus. I pray for the Lord God Almighty's hand to be upon your life. Wewe unayenisikia, wewe ambao uko kwa redio na kwenye Facebook, I pray for you. May you be among the people that will be celebrated in the year 2026 by the Spirit of God. Nilipokuwa nazungumza kanisani juzi, God spoke to me this word ya kwamba leo katika mahali ambapo tunaenda kwa mahoteli, unaenda pale reception in these big hotels, unaenda pale reception na unapewa kandi. You are just given a card. You are just given a card. The first day niliingia kwa hoteli nikapewa kandi reception, I was a bit confused because I was wondering, I thought ni kifunguo nitapewa. Leo unapewa kandi tu, inapewa just a card, lakini ile card ndio kifunguo ya mlango ya nyumba unayoenda kulala. Ile kandi ndio itawakisha stima kwa ile nyumba unaenda kulala. Ile kandi ndio kila kitu, just one card. And the Spirit of God was telling me, God can give you one card in this life. Mungu anaweza kukupatia idea moja, my sister, in 2026, and your life will never be the same. God can give you one card, kandi moja tu. Mungu akupatie njia moja tu ambayo itabadilisha your generations to come. I pray may 2026 be that year that in God is going to open your eyes and then give you a door opening kind of life, an idea that will change your third generation in the mighty name of Jesus Christ, Son of God. That God will give you a favor that will change your third generation. That God will show you an open door ambayo ukiingia, it will change your third generation. May God bring to you a customer that will be with you for the next 30 years in the mighty name of Jesus Christ, Son of God. I pray for you as we pray at the beginning of the year 2026. May our year be shaped up by the will of God. Let everything that is needed for our prosperity come into place in the name of Jesus. Let everything, wakati ambapo unaingia kwa gari na unaingia na kifunguo ya gari, unaiweka tu kwa kashimo kadogo, una switch on the engine of the car. By the time that car is on, kuna vitu nyingi sana zinaanza kufanya kazi ili kwamba ile gari ianze kusonga mbele. As you switch on the car, engine ikianza kuguruma, pistons zinaanza kumove, kuna machuma inaanza kumove, oil inaanza kuzunguka, petroli inaanza kwenda. There are so many things that are moving ili kwamba miguu iende. There are so many things that are moving. Wewe kile utahitaji tu ni kukanyanga pedal ya accelerator and the vehicle begins to move. But remember, as your foot is on that pedal, there is a lot of work. Kuna machuma mengi sana ina move kule ndani. Kuna oili zinatembea kwa engine ili kwamba ziweze kuenda vizuri. Kuna mafuta inatembea, kuna vitu nyingi sana zinafanyika. Lakini ukiona driver yeye ameshikilia tu steering, amekanyanga tu pedal ya accelerator and the vehicle is moving. I want to tell you, may God give you that one idea that will make everything come into place for you to go where you are supposed to go. Oh my God, it is my prayer today. May God give you that thing, that one idea, that one card, that one contact. Oh my God, that one meeting with a person that will make everything come into place that you need for your divine connection for 2026. In the mighty name of Jesus Christ, may you be there on time. May whatever is yours not be exchanged in 2026. May what is yours not be delayed in 2026. That one thing that you need to do and everything will come into place. May it come to pass in the name of Jesus. Nazungumza habari ya Mungu wa mbinguni ambaye watu wakifukuza Jeftha nyumbani anaenda kukaa kule kichakani. God causes Israel to go into war ili kwamba Jeftha akumbukwe akiwa kule, maana kile Jeftha alihitaji ni vita moja peke yake. He needed just one battle. He needed just one war. God caused Israel to go into war so that Jephthah can return, so that Jephthah's destiny can be accelerated. I want to tell you, ili kwamba Daudi atoke kichakani. Remember, David is anointed. Daudi amepakwa mafuta, but nobody is aware. It is only the brothers ambao they mocked the anointing of David. Na Daudi akarudi kichakani. His anointing is not recognized anywhere. For that anointing to be recognized that was upon David, he raised up a Goliath. Oh my God. Goliath raised up. Goliath aliinuka ili kwamba mafuta yaliyokuwa juu ya Daudi yaweze kuonekana, yaweze kufanyishwa kazi. Kuna watu ambao hekima ulionayo haujapata opportunity ya kuitumia, milango yako ifunguke. I am praying for you in the mighty name of Jesus. May God open that opportunity for you to sort out a thing at your working place. You sort out a problem mahali ulipo that nobody else can do, na kila mmoja anapoangalia atasema, this is the person that we need. Joseph needed to interpret one dream. My God. Farao anaota ndoto and he needs somebody to interpret. I tell you, for Joseph to come out of the prison, ni ndoto Farao ataota. Joseph needs to interpret one dream. One dream will change the course of the life of Joseph forever. And not only Joseph, but for Israel. Not only for Israel, but for you and me. Hii mambo yote tunahubiri ilitokea kwa mtu mmoja kutafsiri ndoto ya mfalme. I pray for you in the name of Jesus. May God position you. I pray may God position you. I pray may God position you in that place where you do one thing and your fourth generation will never know poverty. Where you sort out one thing and the company you are working for will make a profit in billions and you shall be honored. I pray for somebody listening to me as we pray these 21 days. I am praying for people. Kuna watu ambao Mungu anainua. I keep on telling people in my church and those that are coming, na waombea Mungu akupatia ndia moja. I told the people in the church on Sunday, kuna watu Mungu akitembea kwako, I will never struggle again in ministry. Oh yes, kuna watu wachache Mungu awatimizie yale ambayo ninayaona kwa roho. Your support system for my life will be enormous and we shall never struggle. Kuna watu Mungu akitimiza kile ambacho kinastahili kutimia kwa maisha yako. Yani nikuuliza, utakuwa unaniuliza askofu, hii programu unalipanga pesa ngapi na kule church unahitaji nini? I am praying for you in the mighty name of Jesus. May God open that one door for you that will change the course of your life forever. Oh my Father, my God. Ndugu mmoja alisimama siku moja na akaona askofu wake ametembelea kwa ndege. You know, ndege iko na economy class, iko na business class and so akingoja askofu wake ashuke kwa airport, akaona mahali ametokea kule kwa business class, ile tunaitanga second class in normal man's language. And that man alimuuliza askofu, "Why do you travel there?" Akamwambia, "You know, it depends on what I have." That bishop alipoland katika hiyo nchi kufanya hiyo mkutano, walimwambia, "Kutoka leo, wherever you want to fly, just call us. We shall pay for you business class from today until further notice." I am praying knowing that God is able to bless one man, na kuna kanisa haitang'ang'ana tena. God is able to bless one woman, na kuna huduma haita struggle, haitafanya mchango wa kununua keyboard. God is able to bless one woman, na kuna kanisa haitang'ang'ana kununua shamba. I pray for you, my listener. May God open that door for you. May God fulfill his purpose over your life. As we seek in God in the year 2026, as I pray for my listeners, wote wanaonisikiliza kwa redio na wote wanaonifuata kwa Facebook na wote wanaokuja kanisani, I am praying this year, may I see God change your life. As I fast for these days in prayer and seeking God, my prayer is, let me see God change your life. Let me see people with the testimonies in 2026. Let me see people whose life God has blessed. Let me see people whose families God has blessed. Let me see people whose businesses God has blessed. Let me see people who are serving God, not because they are in need, but because it's a thanksgiving service. They are offering to God. They are not going to church just because they have problems, but they are going to church to thank God for what He has already done. I pray for you, my listener, at the close of 2026, may you be among the people that have already begun a testimony in the name of Jesus Christ, Son of God. One lady came to me, mitihani ilipotokea ya grade 9, akaniambia, "Mchungaji, mimi mtoto wangu amepita na mtoto wangu Anastahili kwenda high school na sielewi ataenda namna gani. Nikamwambia, my sister, I want to tell you, number one, you are not desperate. God has opened a door of a small job, of a job as we prayed with you. But I know God is able to do even more than we can ask of him. Juzi dada alikuja katika ushuhuda akaniambia, mchungaji, can you imagine? I just talked to somebody, nikamwambia mtoto wangu anaenda senior school, akaniuliza ameitwa wapi, nikamuelezea mahali ameitwa. Huyu dada ni kwa ushuhuda wake mwenyewe. I believe one of these days we shall begin to come with the people here to testify so that you can believe by yourself what God is doing. One of these programs tutaanza kupanga na watu so that they can come and testify on their own. Huyu dada anakutana na mtu anamwambia mtoto wangu anaenda senior school, yeye anafikiria ni story tu, anamwambia kumbe this is a destiny connector ambaye amekutana naye. The next question was, wanalipa pesa ngapi term hii? The other question was, uniform ni pesa ngapi term hii? The other question was, wanarudi shule siku gani? Yaani Mungu ambaye ni mwaminifu akatumia huyu dada mtu akalipa karo, akalipa uniform, akafanya shopping na akamwambia huyu mtoto, kwa sababu ya vile amepita mtihani, ninamchukua mwenyewe, ukuje na yeye, niwabebe na gari yangu, niwapeleke mpaka shule. I give myself for that. What am I saying, my brother, my sister? May you have a tangible evidence of the blessing of God. I pray for my listeners. I pray for the members of the church. I pray for people hear me on radio that may God arise for your sake, that in 2026 watu hawatawahi kuuliza yuko wapi Mungu unayemtumikia. I am praying for you 2026 that the people will never ask, where is your God? You shall be a carrier of a testimony. Oh my God. Jesus told his disciples, you shall be my witnesses. Witnesses are proof producers. You shall go and produce proof that I help people. You shall go and produce proof that I heal people. You shall go and produce proof that I raise the dead. You shall go and produce proof that I heal the paralytics, that I heal every kind of disease. I am praying for somebody listening to me today. May you be a proof producer. Ya kwamba wakati wa mahitaji, may you be a proof producer that God is able to meet all the needs of a man. May you be a proof producer. Ya kwamba wewe uliye mgonjwa, may God heal you right now in the mighty name of Jesus Christ. May you be a proof producer that God is able to raise up people in the mighty name of Jesus Christ. We are receiving testimonies and testimonies every Sunday, every moment. We are hearing what God is saying. The other day, mama akaletwa kanisani, hawezi kutembea, miguu imefura, tumbo ikafura. I'm trusting one of these days kuwa nakuja na hawa watu kwa studio that they shall be testifying themselves, ili kwamba mpendwa, usidanganyike, usibebwe na social media ambayo inadhihaki kila kitu Mungu anafanya. They want to raise up one issue ili kwamba watu waweke mashaka ya kwamba Mungu hatendi tena. I want to tell you, God is working miracles. I want to tell you, God is raising people. Mama aliletwa hawezi kutembea, ameshikiliwa akaletwa kwa madhabahu. Ninakumbuka hiyo siku niliposhika mguu wake, kuwekelea tu mkono kwa miguu, yani vidole zinaingia ndani ya miguu, yani miguu ukigusa hivi unaacha shimo kwa mguu. Oh my God, huyu mama ameshikiliwa pale. Baadaye nikazungumza naye nikamuuliza, sister, what happened to you? Mimi sikuwa namjua, lakini niliachiwa namba yake ya simu. Nikamuuliza, my sister, what happened to you?
Niambia hakuna hospitali sijaenda. Mimi wameniambia hawaelewi ugonjwa wangu ni gani, hawaelewi shida yangu ni gani. Nikamwambia, my sister, as long as you have come under my cover, as long as you have come under the altar that I preach, I want to guarantee you, chochote kinachokukula kitajulikana in the mighty name of Jesus. Chochote ambacho kinakumaliza kitajulikana. What am I saying? This last Sunday, that sister was in church akirukaruka until one of my pastors anamwangalia, anamuuliza, "Are you the one?" Anamwambia, "Ndio, ni mimi. I am the one who couldn't walk. I am the one mlikuwa mnashikilia, but the Lord my God has come through for me. I am totally healed." I came here to tell you, my brother, my sister, may 2026, may you be a proof producer. May you provide a certain proof to people. Waliosema mtu akizaliwa masikini ufa masikini, si maisha yako ibadilike mwaka huu so that you can produce proof ya kwamba mtu anaweza kuwa kwa majivu na Mungu amketishe kwa wafalme. May you produce proof that God is able to raise from the ashes and dunghill and make people sit to the princes and the kings. Si Mungu akuinue mpendwa, kiwango ambacho 2026 you shall produce a proof before men. Oh my God, I pray for you. You shall produce proof. Unapokaa chini ya uvuli wa Jehova, unapokaa katika mahali pasiri pa Bwana, I am praying for you. 2026, you shall be a proof producer. I want you to believe what I'm saying. You shall prove to God that diabetes can be healed. You shall prove to people that cancer can be healed. You shall prove to people that arthritis can be healed. You shall prove to people that every sickness can be healed. You shall prove to people ya kwamba hii ugonjwa ya kichwa inakuumiza usiku na mchana. You shall prove to people that God is still a healer. Oh my Father, my God, I'm talking to proof producers ambao 2025 hawakufanya biashara, hawajaenda shule ya biashara, but they shall prove to people that there is a God in heaven who gives wisdom. I pray for you for your opportunity. Oh my God and my Father, na kuombea, may your opportunity show forth. Kuna mtu akili Mungu alikupatia hata haujaitumia hata kuota, yani hata we zile vitu unafanya unajishangaa, why then am I here? Yani unafanya vitu nzito, yani ndani ya akili yako hata ukikaa hivi unasikia kuna vitu nimebeba, yani kichwa imebeba vitu, imebeba hekima, imebeba akili. Hata ukikaa mahali hivi unaanza kusikia I am loaded with wisdom, I am loaded with ideas, I am loaded with knowledge. Unakaa mahali hivi unaanza kusort out issues ambazo sio za kawaida. I am praying for you, my sister, my brother, this year 2026, may you find a place to apply the knowledge you carry. May God open an opportunity for you to apply the wisdom you carry. May God open an opportunity for you to apply the knowledge that you have in the mighty name of Jesus Christ. Yani kuna mtu, you are so social. Yani you can relate with anyone. You can relate with anyone. You can relate with anyone. Yani unaweza kuhusiana na watu. You are easy to flow with the people. You are easy to flow with the people. Hata kama mahali watu wamekasirikiana namna gani. Yani ukifika pale, anga inatulia. Anga inatulia. You can flow with the people. But the people you have been flowing with ni watu ambao wote wanahitaji msaada wako.
Hey, yani wote ni wewe wanahitaji wasaidie. Mimi nakuombea 2026. I pray for you 2026, hiyo neema uko nayo ya kuflow na watu, ya kuingiana na watu. Yani unakuta mtu mahali amepenya tu hivi tu, yani katikati ya watu amepenya tu, amepata kibali tu, lakini ukikuta wale watu wamemzunguka, yani ni watu ambao wote wanahitaji msaada kwako. Mimi nakuombea msikilizaji wangu 2026, hiyo neema Mungu alikupatia ya kusocialize na watu, may God open a door for you to socialize with somebody this year, to socialize with the people this year ambao hawahitaji wasaidie, lakini wao ndio waliotumwa na Mungu wakushike mkono, wakuinue viwango tofauti kwa jina la Yesu. I am praying for you today. Mungu hiyo neema amekupatia, let it not be wasted. Na kuombea kwa jina la Yesu, isiwe kama mvua ambayo unyesha tu kwa bahari ambayo tu imejaa maji. Yani umebeba mvua lakini inanyesha tu kwa bahari na bahari tayari iko na maji. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu, hiyo neema Mungu amekupatia ikuunganishe mwaka huu na mtu ambaye Mungu amemtuma akuinue kiwango kingine, in the mighty name of Jesus Christ. Oh my Father, my God, oh my Redeemer and my God, look at the persistence of Ruth. Maana kila mmoja is gifted in her own way. Ruth is so persistent. Neema yake ya kupersist iko juu yake. Anaambiwa na Naomi, wacha mimi niende kwetu. Ruth anamwambia hata mimi tunaenda na wewe. Wako wa binti wawili, lakini mmoja anarudia kwa barabara. But the persistence of Ruth, the persistence of Ruth ikasema hapana, sisi si wa kurudia hapa. We are not of those who draw back into perdition. There is something in me ambayo nitatumia na itanitengenezea njia. It is persistence. Akamwambia Naomi, mimi sikuachi, hata kama mke mwenzangu ameenda nyumbani, mimi sikuachi, I am going with you. She knew by her persistence something is about to happen. Mpendwa, kile haung'ang'ani nacho ndio neema ya Mungu iko juu yako. There are people who don't struggle to begin things. There are people who don't struggle. Kuna watu they don't struggle to begin things. There are people also who don't struggle to socialize with the people. Kuna mtu ukimweka katikati ya watu hawajuani, atanyamaza pale siku mzima, na kuna mwingine hata mweke katikati ya wazungu, mweke katikati ya Wahindi, within 5 minutes wote wamemwangalia, yani amedraw attention yao yote kwake. People are gifted in differently, lakini unakuta ya kwamba kile Mungu amekupatia akijapata mahali pa kuland, yani ile neema Mungu amekupatia, ile persistence Mungu amekupatia, haujapata opportunity ya kuitumia kama Ruth afuate Naomi ili kwamba aende kule akakutane na Boazi ambaye alikuja kuwa baba wa Jese, ambaye alikuja kuwa baba wa Zebedi, ambaye akaja kuwa baba wa Daudi. Oh my God and my Father, kuna mtu naombea siku ya leo, kuna rasilimali, there is an investment God has put in you, but you have never gotten an opportunity to use it. I pray for you this year, in these weeks of prayer and fasting, I am praying for you, my listener, kile ambacho Mungu ameweka ndani yako akijapata opportunity ya kutumika, oh my Father, may you get that opportunity in the name of Jesus. May you get that opportunity in the name of Jesus. Kuna jamaa kitambo alikuwa anapigana boxing. I heard of his story. I don't know the truth, but I heard of that story. Alikuwa anaitwa Mike Tyson, na nilisikia hadithi yake ya kwamba huyu jamaa alikuwa anakaa kwa street. I said again, I don't know, I heard that story. Akawa anakaa kule kwa street na kocha wa boxing jamaa moja akipita pale akakuta Mike amechapa kijana mwingine kofi. Akaangalia huyu jamaa akasema, badala ya huyu kuwa anapigana vita huku za bure, I can train this man apigane ngumi za kulipwa. Oh my God.
The man was misplaced. He was in the streets when we should be reading him kwa gazeti za mataifa. He was in the streets when we should be reading about him in New York Times. He was in the streets wakati alistahili kuwa anaonekana kwa CNN. He was in the streets when BBC should be reporting about him. He was in the streets when people should be knowing about him in the whole world. Lakini opportunity ilitokea siku moja. A man came and picked him. Akamwambia, I want to train you. Whatever you are doing behind the scenes, you shall do it in public. Kuna mtu naombea siku ya leo. Whatever you are doing behind the scenes, may you do it in the public. Hizo nyimbo unaimba ambazo hakuna mtu hata anakujua. I pray 2026 Mungu akufungulie mlango moja ambayo ukitokelezea hivi, everybody will be looking for you. I pray for you in the name of Jesus. Utaondolewa nyuma kama Ruth, utaondolewa kule nyuma kwa kuokota masazo na uwekwe mbele kwa neema yake Bwana. I am praying for people today in the mighty name of Jesus, because I'm in a season of prayer that may my God arise for your sake. May my God arise for your sake. May my God arise for your sake. Ya kwamba mambo unayofanyia kule nyuma hakuna hata mtu anayejua. I pray for you ya kwamba Mungu akuinue na yaonekane. Yesu aliambia wanafunzi wake, ninachowaambia kwa siri, endeni mukatangaze. Ah, my God, kile ninawaambia kukiwa na siri, endeni mukakitangaze kwa umma. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu, kile unapata na Mungu katika siku hizi za kufunga na kuomba, I pray for you after this prayer, after these days of prayer, kile ambacho unafanyia kwa siri kitaonekana kwa mitandao, kitaonekana kwa wazi. May God raise you. May God raise you. May people share your achievements. Hata watu hawakujui, they shall share it on their walls. They shall share it in their groups. Whatever you are doing in the backing ground, I am praying for you, my sister, my brother. Kwako unayeamini, chochote unachofanyia in the backing ground, may God bring you to the fourth ground. Mungu akulete mbele. Huyu Mungu wa Ruth akulete mbele. Huyu Mungu wa Daudi akulete mbele, ambaye Daudi anakuta watu wakiulizana kule, oh my God, kwani nani anaweza kuwa huyu Goliathi? Daudi anakuja tu akiwa kule nyuma, anauliza atafanyiwa nini? Ah, my God, atafanyiwa nini? Yule mtu ataua hii njitu hii na aondoe aibu hii mbele ya Israeli. Akaambiwa namba 1, hatawahi kulipa kodi, atapewa binti ya mfalme for free na atapewa utajiri mwingi. Daudi akatumia courage. Oh my God, what he was blessed with was courage. Daudi kile alikuwa nacho ni ujasiri. It is what opened his doors. My sister, there is something that you carry. Ay, my God, I feel this so strong in my spirit. Kuna kitu umebeba ndugu, ambacho ukikitumia siku moja, your life changes forever. Watu waacho wakiulizwa huyu ametokea wapi, it is just that you discovered yourself. I pray that in this season of prayer and fasting, may you discover yourself. May you discover the deposit that God has put in the inside of you. May you discover the deposit. May you discover what is deposited in you. Wengine wetu, God has deposited faith in you that you can move when things seem as if they are not working. But you are saying, I know my tomorrow will be better than my today. Angalia hawa jamaa wenye ukoma wamekaa pale wakasema, hapana, hatutaendelea kukaa hapa. If we stay here we die, and if we go back to Israel they will kill us. Let us go to the enemy's camp. If they spare us, well and good. If they kill us, well and good. They applied the faith that was in them. Oh my God. Walipoanza kutembea, Mungu akaanza kutembea. Kile ambacho Mungu ameweka ndani yako mpendwa, ukianza kukitumia, you invite God into what he has deposited there, because it is his own.
are, you inviting God to what is his own. Kila mmoja wetu kuna kitu Mungu aliweka. Kuna wahubiri wananisikia hawajawahi kuhubiri. The day you begin to preach, ndio unakuta Mungu akikuja kumback up what is his own. Oh my God. He will come to back up what is his own. Wengine wetu ni imani Mungu aliweka. Anza kuitumia. God will come to back up what is his own. Maana ni yeye ameiweka hapo. He will come to back it up. Unapoanza kuitumia, he will come to back it up kwa sababu ni yake. It is him who has put that courage in you. Anza kuitumia. You will see God coming to back it up. I pray for you in 2026. Whatever God has deposited in you, may opportunities open for you. May doors open for you. May an opportunity open for you to begin applying what God has put in you, and you will see God coming to back it up. It is not about you. It is about what is God's in you. I hope you got that point. It is not about you. It is about what is God's in you. Kuna kitu cha Mungu ndani yako. Ndio sababu anasemanga he is not a respecter of persons. Maana kile ameweka ndani yako, it doesn't matter where you are today. When you begin to use it, he comes to back it up. God had put courage in David. When David began to apply his courage, God came to back up a stone. Jiwe ndio litaua jamaa ambaye mikuki imeshindwa, walio na mishale wameshindwa. But when David applied the courage that God had put in him, God came to back the courage. He came to back up the courage. It was his own. Sio ya Daudi. Daudi alikuwa na ndugu wamezaliwa na mama moja na wamezaliwa na baba moja, but they could not stand before Goliath. Kuna kitu Mungu aliweka ndani ya David, which is courage, and that is what he came to back up. I pray for you. May you begin to use what God has put in you. God will come to back it up. Kuna watu wametajirika tu kwa kuchekesha watu. Yaani unaangalia hivi unaona jamaa analipwa in millions kwa sababu tu ya kusimama aanze kupeana tu story, watu wacheke wamlipe. Oh yes, watu wacheke wamlipe. God will come to back up what he has put in the inside of you. Kuna watu I thank God, leo tunasoma masomo ya CBC, CBE, what is CBE saying? Toa kile kiko ndani yako. Wa kucheza mpira akacheze. Kwa sababu gani? Unaweza peleka ambaye si wa kucheza mpira ukamwambia wewe enda ukacheze mpira, akifika kule akae kama mimi shabiki wa kuangalianga akiwa kando. You have wasted that person's life. Lakini I wish you get connected with what God has deposited in you. God will come to back up what is his in you. Please write that down if you can write. God will come to back up what is his in you. There is what is God's in the inside of you. When you begin to apply it, God will come to back it up. Ndio maana tunapofunga na kuomba, wapendwa, we are not just praying and fasting because of needs. We are not just praying and fasting because it's a season of prayer. I saw somebody mocking it and said, Christians are used to prayer, to fasting at the beginning of the end, mocking. We are not fasting because we have not food, but we want to realize, we want to ask in God, what is yours in me? What is yours in me, oh God? At that point, this flesh cannot understand. I want to tell you, this flesh must be weak so that the spirit can hear. This flesh must be brought into subject so that the spirit can connect with the spirit of God. Na nisikie Mungu akiniambia, Pastor, my son, this is what is mine in you 2026. I will begin to use what is God's, and God will come to back it up. Hapo ndio tutasimama baadaye tuseme, hii si mtu ameweza. This is the work of God. I want to tell you, may you realize what is God's in you, and may God bless you. God keep you. I wish you all the best, my listeners. I am praying for you 2026. You shall be Proof producers. That God is a helper of people. That the glory of God will rise and increase upon your life in the mighty name of Jesus Christ. May you produce proof 2026 in the mighty name of Jesus. Father, I pray for my listeners today. As many as are listening to me, hata watakaosikia ujumbe huu baadaye kupitia kwa YouTube and in any other channel of Facebook and any other way, I am praying that God may faith be built in people. Watu wajue kuna kitu chako ndani ya maisha yao. That is what will come to back up. Lord, as we pray in this season of prayer, we are asking you, Lord, ninakuomba kwa ajili ya wasikilizaji wangu wote Bwana, wasaidie kuelewa ni nini chako kiko ndani yao, ni nini chako kiko ndani yao. Wengine umetia neema ya socialization, wengine ni courage, wengine ni faith, wengine ni persistence, wengine Bwana ni neema ya kuomba. Whatever God is yours in them, I pray they shall realize it at the beginning of the year. Wengine wako na neema ya kufanya biashara, but they have not realized it. They have not realized it, oh God. They have not realized. They have not realized. Kuna wahubiri wamenyamaza. They have not realized it, oh God. Kuna waimbaji nyimbo zao zimekuwa zikiimbiwa kule kwa background. They have not realized that their songs are international. God, I pray in the name of Jesus, may they realize what is yours in them, that they will begin to use it up and they shall rise to new dimensions in Jesus' name. Father, I pray for them, oh God. Wengine wakipata shilingi 20, they never lose it. They make it 40. Hawa Bwana hawajajua ya kwamba this is a way you are telling them they can handle millions and not lose it. God, I pray for every listener. May they know what is yours in them as we begin the year 2026. In the mighty name of Jesus. Father, I pray for all them that are joining together in prayer. Bwana zidi kuwabariki na kuwatenda mema, maufunuo yakazidi kutiririka kwa maisha ya watu wengi wanaonisikia leo na hata siku zijazo. 2026, we shall be proof producers that God blesses his people in Jesus' precious name. I pray for you, my listener, mahali ulipo, pengine uko pale, leo ni siku yetu ya mwisho ya vipindi zetu za katikati ya wiki. I pray if you have not given your life to Jesus, sema nami, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, ninakuomba nisamehe dhambi zangu, uliandike jina langu kwa kitabu cha uzima. Siku ya leo nakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. May God bless you. Pendwa, tuonane siku ya Jumapili. I'll be back.